Unajua niliwarn Diana Cordless, nikaambia Diana Cordless vitu mbili zitafanya career yake ya mziki isiende mahali, lakini alikuanga tu less, nikimuongelesha hakuwa anasikia. Number one, niliambia Diana Cordless, kaa mbali na Kalikabodi. Ni sad sana. Kitu next niliona Diana Cordless ameenda sijui huko kwa nyumba ya Kalikabodi anafanya nini na Kalikabodi, Kalikabodi anamhug. Ha, mi nikanyamaza tu, nikajua hivyo ndo nyota imeenda. Diana Cordless ni msanii mkali, nawaambia. Diana Cordless ni one of a kind artist. Diana Cordless ni ule msanii anaweza imba na rap. Inakuanga ngumu sana kupata female artist anaweza fanya hizo vitu mbili, lakini Diana Cordless anaweza zifanya. Kalikabodi nawaambia, na hii ni fact haitai change. Kama we ni artist uende kwa Kalikabodi, hautaifanikiwa kwa hii maisha. Labda uende ubatizwe tena na tena na tena, umwagiliwe sijui maji gani ya uzima. Ule msee ni suara, hiyo haitai change. Either unanipenda ama unanichukia, hakuna ule msee hawezi toa msanii. Unaget? Hiyo ni fact, na mi sisemi na chuki, nasema tu kitu ukweli ile iko, hiyo ni reality. Nikaona Diana Cordless huko, nikanyamaza, nikajua huyu ameanza kuharibu nyota yake. Kalikabodi, lakini hii si point, nafurahi sahii ananisikia. Na nilianza kumwambia hata ile siku tulikuwa naye kwa ofisi, nilimwambia bro, hauwezi kuwa umeshona na uko na tumbo kubwa. Na nimekuwa nikimwambia hizo ma cholesterol, hizo ma nini, hizo ma supplement acha. Sahii nafurahi hadi ana fast. Unajua ni poa, mi namuwish azidi kukaa kwa hii dunia, lakini aachane na wasanii because hakuna venye huu msee anaweza saidia wasanii upcoming artist. Naona hizo matestosterones wanamezaga hizo, nilimkataza na anafuata. Si mnaona ule mwingine ule fala? Mi nakwambia nimeona mafala kwa hii maisha, lakini ule jamaa anakuaga fala, na niliwaambia hata before aende apigwe. Hawa watu wanakuaga sijui wameshona, wanajifanya hivi, wanakuaga mafala. Hiyo ni kushona gani ati unashona sijui unakaaje bro? Yani mwili moja uncomfortable. Alinyoroshwa, nilifurahi. Alafu hata hii si point. Point ni Diana Cordless. Huyu msee nashangaa, kwani hizo ma supplements zinawamesigi hivyo? Huyu msee siku hizi namuona anatembea kwa ma podcast analia bro. Mi siwezi. Mi nawaambia mi ulia, mi ulia. Lakini kwa giza nimejifunika na blanketi nalia huko ndani, saa ile maisha imenipiga because mimi hakuna mtu anaweza niambia liagi. Kama wewe ni binadamu na uko na feelings, wewe ulia. Unanipata? Hakuna mtu aliagi. Mi ulia, lakini nimejificha, niko sure hakuna mtu ananiona. Naonaga huo msee after amepigwa, sijui ni podcast gani hiyo nilimuona amekaa ameshona huko and you know sijui nini. Isha bro. Wacha niambie huyo anaitwa Gachagua ama anaitwa nani, vile niliambia Kalikabodi, we tafuta career ingine. Eh, ulisema hata nilikuwa nasikia akisema sijui mimi huku ndani sina maini zangu ni sijui anasemaga nini juu mimi hata simsikiagi because najua hakuna kitu huyo mzee anaweza niambia. Hmm? Unanipata? So vile Kalikabodi pia alikuwa na meza hizo vitu, nikamwambia akaacha. We Gachagua, we wacha hata gym, tafuta career ingine ufanye because hey, umeshaanza kulia li jamaa alipigwa alafu analia. Yani kuna vitu zingine wanaume wacheni. Yani unaenda kulia kwa podcast. Point ni Diana Cordless, ndarudi ni vile huyu Gachagua na Kalikabodi, na niliambia Kalikabodi aache kumeza hizo vitu, hakuna tumbo kubwa, aanze tu kwa namulia kawaida na Kalikabodi sitaki kuwapoteza, aliiba nyota ya Diana Cordless, ndo maana Gachagua ameingilia. So hii ndo point. Point ni unaenda kulia kwa podcast ya mtu bro. Hao watu wa podcast hao wote 90% ni fake. Si 90%, 90, wacha niseme kuna podcast zingine za ukweli watu legit. 90% ni fake. Yani si wanataka tu views. Si wajali about feelings zako. Si hata afadhali, hata unajua afadhali ni respect mtu anaweka kamera anaanza kulia kuliko mtu anaenda kulia kwa podcast ya mtu apatie mtu views.
Yaani machozi zako umeziacha huko, umepatia watu views. Hizo machozi zako zinatoka kakaa umeshona we fala. Sijui alikuwa anasema. Mimi hata niliona hivi huyo msee akilia mimi nikaisha tu. Juu nilikuwa najua huyo msee ni wa ufala. Hizo vitu anaongea ati "Usikule mbosho, unajua mbosho ni alafu ana we, unajua kitu nimenotice pia, Gachagua anakunjanga mdomo, Kalikabodi pia. Hii ni effect kumbe, hizo ma supplement. Usikule mbosho, kule mayai tisa per day. Bro, niulizeni kwa hii maisha, mshaiona hao watu wote ma bodybuilders hawa wanafanyaga hizo ma gym na wanameza hizo vitu wakiishi sana, hmm? Ndo maana Kalikabodi alinisikia, nawambianga hawa wasanii watakuja waongee huku kando kando, lakini at the end of the day wananisikiaga kwa blanketi. Hiyo ndo kitu nafurahi, message inapita, na message yangu ni tuishi kwa hii maisha, tuone vitu zingine, tuone watoto wa watoto wetu. So mi siwezi taka ati watu wa dedi, hiyo ni roho mbaya. So mimi na advice Gachagua, nisikie, si anaitwanga Gachagua, wacha kumeza hizo mavitu, wachana na gym, tafuta kitu ingine. Juu kama ulisema maini zako zote sijui nini zote zimechomeka, what's the point? Eh? Na we unajua pale Gachagua amefika hizi fanya gym bila kumeza hizo vitu. Hmm? Mi kwanza pale nilisikia akisema ati serious ni motakataka. Bro, shut up. But hiyo si point. Point ni Diana Cordless akaenda kwa Kalikabodi, aka Kalikabodi. Nikakataza huyo demu, huyo demu hakusikia. Haya, hiyo ikapita. Kitu ingine nimekuwa nikiambia Diana Cordless, achana na Wakadishada, achana na Wakadishada, achana na ule producer anaitwa nani, ule producer wake, eh? Hawa wasee walishakupatia platform na wakakuinua ukafika mahali, ni time yako ya kugrow. Hauwezi ongozwa na watu wa bangi. Wakadishada ni watu wa bangi, na nimeshinda nikiwaambia hawa watu hawana career yao imeisha, na ndio maana bado nasukuma wasanii wapya watokee. Mara ngapi nimeongea juu ya Wakadishada, mnaona mi ni mbaya, oh sijui nini, wewe hujui wrong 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 makatieta ati ase ujue tu kukuwa na manager. Wacheni niwaambie, hakuna kitu husaidia msanii kama manager. Manager anakuambianga twende left, twende left, twende right, twende right. Manager ni mtu anakuambianga kitu hautaki kusikia. Hmm? Ama anadanganya majamaa. Manager, angalieni wale wasanii wote wako na success sahi, ni watu wameongozwa na mtu si beste yao, mtu hawashindangi na yeye wakivuta bangi. Ule manager wa Wiz Khalifa, Wiz Khalifa anavuta bangi sawa, na anauza bangi, na mwezi niambia Wiz Khalifa ako relevant kimziki sahi, ameisha. But manager wake ule walianza naye kimziki na kwa hii biashara ya bangi, havuti bangi, ni manager, si beste ya Wiz Khalifa. Diana Cordless watu wote wanamuongoza, wanavuta bangi, ataenda wapi? Sahii naona zile ngoma Diana Cordless anatoa, namuonea tu huruma because hakuna pali kasichana kanaenda kuharibu. Diana Cordless amejieka maisha ya bangi. Niwaulize Ayra Starr, Ayra Starr mshaimuona akivuta bangi? Mshaimuona hati amekaa hivi ana yani image. Hiyo ndo kitu najaribu kusema, image ni important. Eh? Tems mshaimuona hata ati ameshika pombe? Na hawa wasichana hawa utapata wanapitanga saa ingine wanaonja hizo vitu, lakini hata Ayra Starr mkiangalia saa hii watu wana manage, walimkataza hata sawa mahusiano na boyfriend, yani wanataka career yake iende mbali. Diana Codes mi nashangaanga ameweka live zingine, sorry, si Diana Codes, Diana Codes ni msanii mwingine kutoka Ethiopia. Diana Cordless, eh? Mi namshangaanga ameweka live amewasha bangi. We ni mdem. Hmm? Hizo vitu zinakuharibia job na macorporate mingi. Ndio maana alienda ile harusi Diana Cordless amevaa kifedule, lakini mkisikia Scar Mkalishada akiongea, Scar Mkalishada anasemanga atambui corporate sijui nini. Yani niliwaambia huyo jamaa, mtu yote anamsikia ni mtu mjinga. Corporates ndo wanajenganga wasanii, na wewe msanii, manager anakuanga hapo kukuprotect, corporate wasikutumie na kukuprotect usiharibu image yako kwa ama corporates because una need corporates ndo uende mbali. Nani ajui Nyashinski, eh? Avuti shada, lakini mnaangalianga content yake hata akitokea kidogo, eh? Mnamwangalianga kwanga ameshika shada, mnaimbanga sana juu ya shada na anavuta, ni mvutaji wa shada, lakini content yake ile hata anatupostia na shada ni vitu tofauti. Hata kwa music video, nionyesheni music video gani Nyashinski Anakuanga ameshika kishada, na ndo na maana nawaambia Nyashinski. Ah, acha nimuite Nyash. Nyash ni kitu ingine. Alikata kuwork na Wakadishada, alijua hao watu hawako professional hata kidogo. Mliona ile video ingine ya Scar Mkali Shada akiwa sahi amekuwa, yani niliwaambia hakuna urafiki mbaya kama ya Scar Mkali Shada na Andrew Kinembe, because ni ile urafiki haina matunda. Hata kama unajua, hata kama we si msanii unafanya tu vitu zingine, angalia wale mabeste unashinda nao because friends wako wanakuinfluence. Eh? Scar Mkali Shada akaagi msanii siku hizi. Niliona hiyo video, niliona na hiyo video, acheni niwaambie, niliona hiyo video ya Scar Mkali Shada ikaniuma, because at the end of the day mi hupenda nikitoka nje ya Kenya niringie watu juu ya wasanii wetu, lakini sometimes inakuanga ngumu hata kusema vitu mzuri juu ya wasanii wetu. Scar Mkali Shada amevuta ako kwa kagari kale ka Alto. Unajua hata unaweza fanya content ingine mmeshika pombe kama msanii na inakaa kipedeje, mnaendesha kiferrari ama dinga mbaya, mmeshika pombe hatari hatari, lakini ukiangalia pombe Scar Mkali Shada ameshika ni zile Patelo anakunywaga. Unanipata? Aya, wako bangi. Scar Mkali Shada sahii ako na tumbo, nywele ni chafu, yani ni sad. Mimwambia sana juu ya anaitwa nani, Mungala. Mungala mnasemaga namchukia lakini muambia ukweli, ase career yao imeharibiwa na mihadarati. Na ule mtu namwambianga sahii na ndawaambia, Siwa, toka hiyo group. Siwa ni msanii mnoma sana. Siwa akipata tu producer, Siwa akipata manager, Siwa ni msanii hatari, lakini Siwa anakuanga mpole sana, hiyo itakagi. Mimi niliona podcast ingine Siwa akiongea, mi hadi nilifurahi. Huyu msee hata akiongea tu, yani ni raha, anajua kujiexplain. Siwa mnajua pia alikuwa anawashutia video. Siwa anajua kujibeba. Niambieni, mshaiona video gani ya Siwa akijiaibisha? Nawaambianga hapa, mnasemanga mimi ni mtiaji. Niambieni, mshaiona video gani ya Siwa akijiaibisha? Ama tu mimi niambieni siku gani nishai kuja hapa nikaongea kitu negative? Hata nisiseme negative juu siongeangi vitu negative, mu huongea vitu za ukweli. Niambieni siku gani nishai kuja hapa nikawaambia ai, Siwa amefanya hii na hii na hii na hii na si nzuri. Siwa, toka hiyo group, hakuna pali unaenda. Career yako inazidi kuvutwa chini na hiyo group inavutwa chini na Scar Mkali Shada na Mungalishada, sijui ni mwitaje, hata Diana ni Diana Shada, eh? Ni sad sana Diana Shada, nilimkataza Diana Shada amekaa tu huko. Aya, ule producer Diana Shada anakuanga amechora tattoo yake, labda ni mtu wake, lakini mi nishaona artist wa ukweli wale wako na future wakisha work na huu producer, huu producer amempatia hit, una changing producer sawa, ndio upate sound ingine ya mziki. Hiyo ni kitu Diana Shada anafaa kuwa amefanya, lakini Diana Shada amekaa tu huko. Saa hii nawaambia Kenya hakuna female artist. Tukiangalia image hakuna, tukiangalia kimziki hakuna. Na mi naambia female artist hawa wanataka kutokea because kuna wengi wanataka kutokea. Msifuate hii njia ya ama female artist muongea juu yao. Kama wewe ni female artist, kaa mbali na drugs, sawa, especially hard drugs, kaa mbali nazo, zitavuta career yako nyuma. Kama we ni female artist, kaa mbali na wanaume. Female artist tuseme ule anataka kuanza mziki sahii ndo ashike, of course atakuwa 20 years hapo, sawa, 20 years, 19 years. Ukishaenda saa hii ushikane na wanaume wakupatie mimba, upate mtoto, career yako itarudi nyuma because mwili yako itachange vile inakaa. Hizo ni facts, na ndo maana Ayra Starr aliambiwa aachane na mambo ya boyfriend because image yako ndo brand yako, na hiyo ndo inauza. Concentrate na mziki. Najua sitaki kusema kuna female artist wengi sana hapa Kenya wameswagwa ndo akapatiwa opportunity. Ni sad sana, lakini kama wewe ni female artist, make sure umetafuta sawa pesa ya production, umetafuta pesa ya video, Usiswagwe swagwe. Kuswagwa swagwa pia ni swara. Umetafuta kama wewe ni female artist, watu wanakuongoza, wale hawatakuomba ikusi. Tunajua mnapatianaga ikusi, lakini jaribu ulimit vile utapatiana. Unajua kama hujapata hawa watu ni sad sana. Mi naongeanga tu reality vile vitu ziko kwa ground, utaswagwa. Lakini make sure kama hujapata hawa watu uswagwe na watu watakusaidia ufike hapo, alafu wache kuswagwa. Si watu watakuswaga na hawatakusaidia, because kuna mademu wengi uswagiwa studio na ngoma yao hata itoki kwa studio. Mdemu ameswagwa na producer, mdemu ameswagwa na video director, mdemu ameswagwa na mtu wa marketing na ngoma iendi mahali. Kuna wengine wanaswagwa tu na mtu mmoja na wana hit. So kama wewe ni female artist, make sure uko na akili. Hard drugs kaa mbali nazo, kaa mbali na wanaume. Hizo vitu mbili kaa mbali. Mi nasema vitu za ukweli zile zitasaidia female artist. Diana Codes. Oh, Diana Codes ni msanii mwingine kutoka Ethiopia. Diana Cordless. Nilikuwarn. Saa hii career yako iko wapi? Ni kama Diana Cordless utaenda kufanya kazi Qatar na ule msanii anaitwa nani? Anaitwanga nani ule msanii wetu ule bad girl. Eh? Diana Cordless ni kama utaenda kufanya naye kazi Qatar. Because mziki yako ndo hii inaisha. Angalia watu wanakuongoza. Angalia ile group umejieka nayo. Kipofu anawezaje ongoza mtu anaona, mtu ako na macho mbili? Because Wakadishada ni vipofu, vipofu, mnajua vipofu. Mziki yao ni ya vipofu. Career yao ni si hawana image, hawana kitu yote. Nilikuwa naangalia hadi ile podcast Scar Mkali Shada anafanyaga Rohan sijui ya nini. Ya mwisho alipost ni one month ago. Consistency na shada ni vitu mbili tofauti, haiwezi. Consistency na pombe ni vitu mbili tofauti, haiwezi. Whether you guys like me or not, hizi ni ukweli. Juu hata tungesema Scar Mkali Shada sawa, ameacha mziki, ana venture kwa vitu zingine. Podcaster, hakuna mtu wa shada anaweza fanya kitu na ifanikiwe. Hiyo jueni tu for free. Eh? Diana Shada, uko na chance sahi, because niliwaambia kitu moja, 2026 inamaliza wasanii wengi sana. Tukiona hivi, kuna wasanii 2027 hawaingii, sawa. Kuna wasanii hii 2027 hawaingii, whether you guys like it or not. Mnipende mnichukie, kuna wasanii 2027 na watakuwa wameisha na wameisha kabisa because ya mablunder. Na kitu moja nasema ni blunder zile mi husema hapa, na wasanii wanajifanya wanajua na hawajui. Lakini shida yenyu hata mkujangi mniambie Sabato asanti, mnanisikia, mnaenda mnafanya vitu chini ya kitanda. Hiyo ni mbaya sana, but hiyo si point. Point yangu ni niliwarn Diana Cordless na saa hii mnaweza ona results. Msichana hana brand, msichana tu anakaa tu kashura kengine tu ka kawaida, tule tusichana twa ghetto. Ni sad sana. Diana Cordless alikuwa shafika mahali kwa career yake angefaa aende step ya juu, lakini huyu dem amefika hiyo place kwa career yake na anarudi chini. Sifurahii hizi vitu zikifanyika sometimes, wacheni niwaambie. Pia mimi sitakangi kuongelea vitu zingine because nikiongelelea ni uchungu. Unanipata? Si ati nakujaga hapa hii wacha niongelee. Yes, yes, zi. Nikiongelea hizi vitu sifurahii because at the end of the day mimi huwaambia wasanii wa Kenya ni wa Kenya na mimi ni Mkenya, lazima ni wa celebrate, but inakuwa ngumu sana. Ni kama uniambie niseme hii ni pencil. Unajua hivyo ndo sometimes mnatakanga nifanye, seme hii ni pencil na niwaambie hii ni pencil bro, hii ni pencil, yet si pencil, ni biro. So sometimes hata nikifikiria sasa niseme nini, huu mse nilishamwambia fanya 1 2 3 4 5 ufike hapa, hawataki. Kitu ingine tena, wasanii wa Kenya wako na allergy ya kukuwa na mamanager. Yaani ni watu wameshatumia drugs, wamefika place ingine hawawezi ambiwa. Unajua hakuna mtu, hata tukitoa mambo ya usanii, hakuna mtu yote huvuta bangi na hukunywa pombe anaonaga ako wrong. Na watu hutumia hizo vitu hawezi kuwa humble, hawawezi jirudisha kwa position ile mtu anawa advice na wanasikia. Angalieni, angalieni, ndazidi kutumia nani Nandy. Nandy mshaimuona akivuta miadarati hata shisha kwa kamera? Afanyagi hizo vitu. Afanyagi hizo vitu. Diana Cordless anajiona Nicki Minaj. Eh? Nicki Minaj analipwa pesa ngapi? Nicki Minaj anafanya hizo vitu, watu wa majuu wako mbele yetu sana, na Nicki Minaj ni brand, na kuna vitu zingine hata afanyagi kwa kamera. Hata achana na Nicki Minaj. Cardi B. Eh? Cardi B ako na manager, watu wanamuongoza, like hizo vitu anafanya zinaendana na huko. Diana Cordless hana manager. Angalieni msanii mwingine na ni sad sana, female artist wa South Africa anaitwa nani? Tyla. Eh? Unafaa hata Diana Cordless, angalia, hata nisikupimanishe na Nicki Minaj na Cardi B, hao ni watu wamekushinda kimiaka. Angalia Tyla. Tyla niambia, angekuwa na hiyo content yake ya mziki ni ya kuvuta bangi, kuongea hizo ufala kwa kamera, si ange stick tu hapo South Africa? Tyla angeenda kuperform huko World Cup. Nawaambia kuna wasanii wengi hapa Kenya wangefaa kwa hiyo show ya World Cup, wengi sana, lakini juu ya management na vile wanajibeba kama marachet hawawezi pata hiyo opportunity. Ule mwingine nimewaambia leo nikipita na Rieng ni kama sahii ameanza kukua nini, anafanya content za tours because watu wamemzunguka ni wa ufala. Nilikuwa naona huyo Lil Mike sijui anampost anaandika sijui ati oh, sijui ai ule anaga team ya marketing, yani ni mdema ku confused. Pia anaenda kwa podcast, "Oh, I listen to Wakadishada." Shut up. Sijui hata ni nani ana advice huo mdem akifika kwa hizo podcast aonge vitu kama hizo, akienda kwa hizo radio aonge vitu kama hizo. Nikipita na Rieng, mnafaa kujua ni msanii, hata hatufai kumwona kwa mapodcast zingine na radio interview za ufala ufala, lakini watu wamemzunguka ndo wakishebedu always. Watu huharibia mtu ni wale watu wamemzunguka. Si mlikuwa mnasema Uhuru si mubaya, alikuwa anavaa hivi lebo. Najua Uhuru si mubaya, wale watu wamezunguka Uhuru ni mbaya, ndo wabaya. So hata nyinyi mnajua eh? Mtu anaweza kuwa mtu mzuri, lakini watu wamemzunguka ndo wa ufala. Especially artist ana need kuwa na watu wale wako sober, eh? Yani watu wako na direction ingine hatari, because huu ni mtu ana need kuwa kwa space ingine hatari ndo aweze kuwa creative, sawa. Ana need kuprotect energy yake ndo amove fiti, lakini nikipita na Rieng energy yake tu inakuanga kila mahali. Yani siku hizi mi nawaambia, kwanza ile podcast nikipita na Rieng alienda ya kukula ugali, mi I love ugali, mi nikakaa hivi tu, mi nikanyamaza. Unanipata? Ni sad sana, lakini ni vitu ziko na ni vitu zinafanyika, but hizo vitu zote nimesema si point. Napatia Diana Shada aka Diana Cordless hii 2026 asipokaa mbali na Wakadishada, Anafaa distance na Wakadishada. Diana Cordless, usipowacha kuvuta shada ama upunguze, uache kuvuta kwa kamera hii 2026, nakwambia ikifika 2027 na unaendelea na hizi tabia, in future utafall kwa statistics kama wale wasanii walikuwa juu na wakakuwa tu wa ufedule wakachapa. Diana Cordless, angalia, sijui wewe ni wa mwaka gani, lakini angalia wasanii wale walikuwa juu wetu wa kitambo, sahii wanakaaje? Alafu mnafaa kujua Diana Cordless, unafaa kujua, si mna wewe unafaa kujua nature vile wewe itakufanya na vile inafanya wanaume ni tofauti.